Naam, hewala na shukran sana daima kuenzi na kuchagua KUTV, mizizi ya habari. Tunaanza na habari kuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametetea vikali mwafaka baina yake na Rais Uhuru Kenyatta baada ya naibu wa Rais William Ruto kudai kuwa anatumia mwafaka huo kwa lengo la kuvuruga amani katika chama hicho. Akizungumza leo kule Mlolongo, Raila amesema kwamba lengo kuu la mwafaka huo ni kuleta uwiano miongoni mwa Kenya na pia kumaliza ufisadi nchini.
Nataka niwaambie, hamuwezi kunifukuza ODM ati mkanifuata ati mnanifukuza Jubilee. Haiwezekani.
Siku moja baada ya naibu wa rais William Ruto kumlaumu kinara wa mrengo wa NASA Raila Odinga akisema kuwa analenga kuvuruga chama cha Jubilee, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amejitokeza kumjibu paruanja.
Sisi tumwrege.
Raila ametetea mwafaka baina yake na Rais Uhuru Kenyatta huku akirejelea umuhimu wake kuwa muhimu katika kuunganisha Wakenya na kupigana na ufisadi.
Tukaweka kwa maandishi ile inaitwa MOU kwa kimombo, yale ambayo tunataka tufanye na ni 9, ili tuweze kutoa Kenya kwenye shimo turudishe kule kwenye reli ili iendelee mbele. Hayo ni maneno ambayo tulikubaliana naye na Uhuru, na tukakuja sasa na tukasalimiana.
Sisi hapa tulianza kitambo mambo ya kuunganisha Wakenya na kufanya kazi pamoja. Sisi tutaendelea na maendeleo ya maji, ya barabara, ya kuunganisha stima, ya kujenga kanisa na kupeleka Kenya mbele.
Viongozi wa chama cha ODM aidha wanaendelea kumkashifu naibu wa rais William Ruto kwa matamshi yake kuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga ananuia kuvuruga umoja wa chama cha Jubilee. Hata hivyo, Ruto anaonekana kushikilia msimamo wake kuwa Raila ana hila huku akimtaja kuwa mnafiki kwa yale anayoyafanya.
Wasijifanye wao ndio wanaendesha vita dhidi ya ufisadi. Ni sehemu gani ya katiba inasema ati mbunge wa upinzani ama mbunge yeyote ama mwanasiasa yeyote amepatiwa jukumu la kupigana na ufisadi?
Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed kwa pamoja leo wamesema kuwa naibu wa rais amekosa maadili ya uongozi bora baada ya kumuita Odinga tapeli. Aidha, viongozi hao wanadai kuwa Ruto anaogopa wimbi la kisiasa linalojongea katika juhudi za Raila kurekebisha katiba, huku wakisema kuwa hawatahitaji ruhusa yake kufanyia katiba marekebisho. Brian Itava.